Mambo ya kimjini mjini, wadada wanazidi kumbuana kila itwayo leo. Kuna hii habari ambayo Maimartha bwana kaweza kuitoa hapa kuhusiana na mwanadada mmoja anajulikana kwa mambo ya mitunzano, anaitwa Madam Chioma. Madam Chioma bwana anadaiwa. Madam Chioma anadaiwa pesa alikopeshwa tarehe 29 afanye shughuli. Sasa Madam Chioma hajarudisha pesa na alidai kuwa baada ya shughuli atarudisha, lakini pesa hajarudisha, kitu ambacho mtu anayemdai ameweza kumtafuta Maimartha na kutangaza vita yake akidai kuwa anaitaka pesa yake. Anaitaka pesa yake, kiasi ni cha milioni 1. Madam Chioma. Sasa watu wengi wanashangaa kwa sababu huyu Madam Chioma kwa mujibu wa Maimartha alituambia kuwa Madam Chioma ni tajiri kwelikweli, ana pesa kwelikweli, kwenye mitunzo ndo kiboko yao, na alikuwa anamdai nadhani ndio huyu Madam Chioma alikuwa anamdai yule Husna Bona zaidi sijui ya milioni 90. Unaona bwana, sasa kudaiwa milioni 1, watu pia wanashangaa kwamba inakuwaje Madam Chioma tajiri kabisa anadaiwa milioni 1 mpaka wanakuja kuanza kumwaibisha huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Maimartha kuna sauti hapa ambayo kaweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa akizungumza na mdada sasa ambaye alimkopesha hiyo pesa Madam Chioma na anaitaka pesa yake. Sasa nadhani tumsikilize hapa Maimartha akizungumza na huyo mwanamama.
Ila mimi mambo ya kwenda polisi kwa ajili ya milioni 1 sasa hivi kwanza nachoka. Alafu kwanza hela yenyewe kapewa bila riba. Yaani kwa kumheshimu mtu mzima legendi mwenzetu. Hebu naomba atoe hiyo hela, maana mimi hela yenyewe ya kikoba, afu Januari sina hela, yaani nachanganyikiwa. Naomba nipe hela yangu, asinivuruge kabisa jamani, mimi sitaki mambo ya mjini. Hela ile mimi nilitoa kikoba, tukampa wakala hamtumie hela mpaka leo milioni 1 da Maimartha hajaleta. Sikutafuta na ubaya kwa tuna midomo. Mambo ya mjini mjini wengine si hatupende, mwambie atoe hela yetu na mikataba yote na kutumia. Huyo hapo huyo alikuwa na shida ya milioni 1, akana ushoga na ndugu yangu yuko Mozambiki. Yule ndugu yangu kule akawa hana hela. Kwa kipindi hicho na shule na kitasa, akanibembeleza mimi. Akaniambia, oh, huyu Chioma ana shida, mimi naishi naye kama ndugu. Kwa hiyo kwa sababu huyo msichana tunapeanaga pesa, tuko kwenye vikoba. Nikatoa milioni 1 huku kikoba, nikampa wakala amtumie yeye, alikuwa kamwekesha rizi huko Kariakoo, Lizi Mobeto ule anataka hela vitambaa. Kwa hiyo nikatoa nikamtumia kwa kumsaidia tu. Alisema akitunzwa anarudisha hizo hela. Amekuja kutunzwa, nampigia yule ndugu yangu, vipi, mbona mzigo haujarudi? Ananiambia oh, kasema sijui marejesho benki kwanza amalizane nayo, alichola nyumba atatoa. Toka hapo ni story story, mwisho wa siku simu hapokei.
Kuna hela za watu wengine ni za moto, yaani hata kama mwakani utaitoa tu. Jamani, hawa wenzetu wa mitunzano, kwani shida nini? Nimempigia Chioma ili nitake kujua kwa upande wake nini haswa kinamsibu eh?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama.
Hapatikani. Na inasemekana siku kadhaa nyuma alikuwa hospitalini, kavideo hako hapo amelazwa. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi Chioma wangu jamani. Jamani, kwani upone bebi, pone eh. Jamani, msitusononeshe basi ndugu zenu jamani, ishini kwa kawaida eh, jamani, watu wanaochukua mikopo wanakuwa wamejidhatiti, sifanye hivyo sawa. Tunasononeka wenzenu, tunatoa habari zenu, lakini huku tunasononeka.
Aya mpenzi, maana nimeshavaa nimekaa, nilikuwa nataka nitoke.
Hiyo ndo taarifa ambayo Maimartha ameweza kuitoa hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mambo ya kimjini mjini.
Ya hawa wanawake kukopeshana pesa na nini na vitu kama hivyo. Na hapa Maimartha akasema pole, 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 pole baby my dear, Madam Chioma, mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akaja akasema mi nachoka jamani, nachoka nyie Mariam Chozi, kwani jirani kumbe mtoto wa 92 na hamsemi kama yeye ni wa 92 basi wewe Maimartha ni wa 2005. So hapo watu pia wamezungumza sana kuhusu issue ya umri wa Mariam Chozi baada ya kuwa eti Mariam Chozi Madam Chioma baada ya kuwa ameposti pia na kitambulisho chake cha NIDA. Unaona bwana huyu ambaye yani hiyo kuonesha kuwa huyu aliyemtumia pesa ule muamala, jina ambalo lilikuja ndo liko kwenye hicho kitambulisho chake cha NIDA, ni kama ushahidi. Huyu akaja akasema heka heka za mjini. Huyu akaja akasema we Maimartha, si ulisema huyu dada ni tajiri, imekuwaje tena akope milioni? Huyu akaja akasema kumbe sio mkubwa ila cream. Huyu akaja akasema anaonekana kama wa 80 maskini du, labda makeup. Huyu akaja akasema kwamba da, ila mambo ya kimjini mjini. Huyu akaja akasema acha kukopa hela mai wangu. Huyu akaja akasema wanawake wa Dar es Salaam wana balaa sana ise, kila siku heka heka. Huyu akaja akasema na mimi nataka nianze shughuli. Huyu akasema kwamba mbona kama sauti ya shoga yangu Shugali. Shugali akaja akasema kwamba umejuaje? Yani acha tu, ananisumbua hawa wadada wa mjini kujizalilisha, anipe pesa yangu ya kikoba asinichoshe akili nisije nikampeleka polisi. So kweli bwana anaitwa Shugali. Anaitwa Sugar Lea. Sugar Lea huyu ndo aliyemkopesha Madam Chioma pesa.